Waandishi wa habari wameshauriwa kusoma na kuzisambaza kupitia vyombo vyao wanaofanyia kazi taarifa zikiwemo TV, redio, magazeti na mitandao ya kijamii, ripoti zinazotolewa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG ili kuwezesha wananchi kujua masuala mbalimbali juu ya majukumu ya mkaguzi mkuu.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Bwana Focus Mauki ametoa hamasa hiyo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro katika semina kwa klabu ya waandishi wa habari mkoani humo juu ya elimu ya ukaguzi na udhibiti wa hesabu za serikali na kusema kuwa uandishi ni kiungo muhimu katika kuelimisha umma.
Kwa hiyo nitoe wito kwa waandishi wa habari kwanza, naamini mmekuwa mkifanya hivyo na ninawapongeza kwa hilo, lakini naomba niweke iwe chachu zaidi kwenu nyie waandishi wa habari, muhakikishe mnazisoma zile ripoti za ukaguzi wa CAG kwa kina, mnazielewa vizuri na pia mnachukua hatua sasa ya kuandaa vipindi mbalimbali vya elimu, kuandaa makala, kuandaa majarida na kuandaa hata content ndogo ndogo ya kuweka kwenye mitandao ya kijamii ili muweze kutoa hiyo elimu.
Mtoa mada kuhusu ukaguzi wa ufanisi JJ William akaelezea mikakati ya kuelimisha umma juu ya kazi zinazofanywa na CAG.
Uelewa huu utaendelea kuimarishwa kama tulivyoainisha awali kwamba tunaandaa warsha tofauti tofauti. Kupitia warsha hizi tunategemea kwamba waandishi watatumia ripoti zetu kwa uweledi na kuwasilisha kwa wananchi kwa kadri tulivyoelezea kwenye.
Akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya CAG, mkaguzi mkuu wa nje mkoa wa Kilimanjaro Arnold Kishimbo akafafanua maana kupata hati ikiwemo hati safi, huku mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Kilimanjaro Bahati Nyakiraria akishukuru waandishi kupatiwa mafunzo hayo.
Sasa tukisema ripoti safi kwa maana ya mkaguzi, maana ile ripoti haiwi safi kwa sababu bado ina ile kuna zile ile management letter, yani bado kuna hoja zingine zipo au mapendekezo mengine yapo. Kwa hiyo huwa tunatumia lugha ya kwamba ni ripoti inayoridhisha, yani kwa maana ya kwamba bado kuna mambo mengine yanatakiwa yafanyiwe kazi.
Lakini basi tutakuwa pia tunashirikiana na ofisi yako yote kuhakikisha kwamba tunapohitaji kubalance story, tunapohitaji kupata ufafanuzi wa jambo tutafika, naomba mtupokee. Sio lazima nije mwenyekiti, akija mwandishi yoyote wewe mpokee na mjadiliane naye na umpe kile ambacho anakihitaji.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.